Kwa dakika chache tu nikwambie kwamba hofu iliyo nyuma ya korona ni kubwa kuliko korona yenyewe. Kwa hiyo cha kwanza ninachoomba Watanzania ni kushinda hofu. Mungu yuko pamoja na sisi. Jambo la pili ambayo naomba Watanzania ni kujua kwamba ni muhimu kuchukua tahadhari zilizotolewa na Wizara ya Afya, kwa maana ya kuosha mikono, kwa maana ya kutokusalimiana, kwa maana ya kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Hayo mambo yote yashikwe na watu wote sawasawa na Wizara ya Afya ilivyotoa mwongozo. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, ni vizuri kujua kwamba ugonjwa huu hauna tiba, ugonjwa huu hauna chanjo kwa sasa hivi, na mambo yote tunayoyafanya haya kwa maana ya kunawa mikono, kwa maana ya kuepuka mikusanyiko, ni kujaribu kucontrol. Lakini nataka mtu ajue umuhimu wa kumwomba Bwana. Hebu waze kama mti mbichi kama nchi ya Marekani imezidiwa na ugonjwa huu, mti mbichi wenye teknolojia kama Spain au kama Italy au kama China imezidiwa na ugonjwa huu, sisi tuko kwenye position gani? Position yetu sisi kwa 100% ni kumtumaini Bwana na kumlilia Mungu ili Mungu alete ufumbuzi, na hakika yake Mungu ataleta ufumbuzi wa 100%. Mungu anaheshimu sana maneno yaliyotamkwa na Mheshimiwa Rais kwamba hatuogopi na tusiogopeshane, na Mungu anatusaidia. Siku nyingine nikamsikia Mheshimiwa Rais amesema maneno haya, yalinigusa sana. Akasema ugonjwa huu wa corona ni mdogo sana mbele za Bwana. Haya maneno yalitakiwa kusema ama na mchungaji ama na shehe ama na imamu ama na padili ama na askofu, lakini Mungu amemtumia rais wetu kusema maneno ya faraja na ya nguvu kulisaidia taifa hili kuondoka kwenye hofu tulionayo.